Naam, kuna suala linasema mwenye suala anasema yeye ni mwanamke mwenye watoto na mume wake tangu kumuoa amekuwa ana tabia ya kumwingilia kwa njia iliyokuwa si halali, yani kwa njia ya nyuma, na yeye hayuko radhi muda wote, lakini alikuwa anatumia nguvu katika kumfanyia jambo hilo, wakati mwingine hata anamwingilia katika siku zake za hedhi. Sasa anasema nini la kufanya, kwa sababu hata akienda mahakamani au akitaka kwenda mahakamani, basi mume anasema yeye ana wasta, na kwa hivyo hajali hata kama atakwenda kushtaki mahakamani. Kwa hiyo anasema nini afanye mwanamke huyu? Jawabu ni kwamba ni maovu mno haya ambayo anayafanya huyu mumewe ya kumwingilia katika njia ambayo hairuhusiwi kisheria, kwa sababu hilo ni katika makosa makubwa. Kama hakutubia, bila shaka ataangamia katika adhabu ya Mwenyezi Mungu, waliyadhu billah. Kwa hivyo amche Mwenyezi Mungu huyu mume aliyokuwa hajali kukhalifu amri za Mola wake, na akumbuke kwamba kuna siku atarejea kwa Mola wake na kwenda kuhesabiwa, na hili ni katika makosa ambayo kama hakutubia basi hakuna tena baada yake lawama, wala hakuna njia ya kuokoka katika adhabu ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo amche Mwenyezi Mungu, na huyu mwanamke bila shaka kwa upande wake anatakiwa asimruhusu kabisa mumewe kumwingilia katika namna hiyo, na anatakiwa amsukume na amzuie kwa kadri ya uwezo wake. Akiwa atashindwa, basi hana makosa, isipokuwa hatakiwi kumwacha, anatakiwa ende akamshtaki kwa wazee wake yeye mwanamke au kwa wazee wa mume, na ikiwa haikupatikana natija yoyote, basi hana budi adai kutengana na mume huyo, kwa sababu huko si kukaa naye kwa wema na ihsani. Na ikiwa haikuwezekana, vile vile apeleke mashtaka yake mahakamani, na huko ndiko ambako kutaweza kupatikana ufumbuzi wa tatizo hili. Ima watamwita mahakamani, wamshikisha adabu yake na kumsharutisha kwamba lazima altazim na sheria ya Mwenyezi Mungu katika ndoa yake, vinginevyo wanaweza kumwandikisha yani ahadi ya kwamba kama hakufuata sheria kama inavyopasa katika ndoa, basi atalazimika amwache. Kwa hivyo njia ya kufanya ni hiyo, kama tulivyosema, yeye hana budi amzuia, simruhusu kabisa, na ikiwa hakubali na anamzidi nguvu, basi aende kamshtaki kwa wazazi wake au wazee wa huyo mume, vinginevyo apeleke mashtaka yake mahakamani. Wallahu almusta'an.